Kila siku ni zawadi kutoka kwa Mungu, na ndio maana unatakiwa uichukulie kama zawadi, kwa sababu kuna mtu mwingine ameikosa, lakini wewe umeipata. Na uhakikishe kila siku unapopata nafasi ya kuamka unafanya maombi saba kabla hujaenda kwenye mishemishe zako. Namba 1, unatakiwa kufanya maombi ya shukrani. Unatakiwa kumshukuru Mungu kwa kukupa nafasi nyingine ambayo haujaipata kwa sababu wewe ni bora kuliko watu wengine, haujaipata kwa sababu wewe unasali sana kuliko watu wengine, lakini ni neema yake Mungu ndio imekufanya wewe umeamka salama na umeamka na hiyo afya ulionayo. Hata kama hauko pale ambapo unapotaka kuwa, unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu kuna sehemu anakupeleka. Maombi ya pili, fanya maombi ya kuomba mwongozo kwa Mungu. Muombe Mungu akuongoze, akuonyeshe njia, kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba chochote kile ambacho Mungu anakiongoza huwa anakilinda pia. Namba 3, mwambie Mungu kwamba wewe uko tayari kulitumikia kusudi lake kwenye maisha yako. Namba 4, unatakiwa muombe Mungu hekima kwa sababu hilo kusudi linagusa maisha ya watu wengine ili lisije likagusa maisha.